Na mimi nikisikia kuna mafanikio, sina shida yoyote, nitaleta mkono wa hongera kwako, kwa sababu matokeo mazuri yatakuwa yametokea, na wala hata sitakulaumu. Tunasema hata dunia ya leo inahitaji pazia lako ili uweze kufanikiwa katika mambo yako yote na shughuli zako zote. Sio umetoka tu kuchukua mkopo benki, unatangaza nimetoka kuchukua mkopo benki, nina milioni 30, naanza biashara sasa duka. Unamtangazia nani? Umekosa pazia. Pazia lililokuwepo ni wewe na watu wa benki. Umechukua mkopo kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya shughuli zako, umeanza kutoa mtaani, umekosa pazia. Ndio anaondoka sasa. Nikwambie shosti, mume wangu kachukua mkopo wa milioni 30. Wewe kama una shida mfate tu ukamkope. Yeye ni mwanamke, umekosa pazia, umetoka nje, umeleta ugomvi ndani ya ndoa. Mwanaume yule akigundua akajisikia vibaya, kwa sababu unamgombanisha na yule jirani na yule rafiki yake. Inawezekana alikuwa na mipango yake, hajapanga hiyo hela kuitoa, ila wewe umemgombanisha, kwa sababu akimnyima huyu inakuwa ni ugomvi, na aliyesababisha ni wewe. Kwani ungekaa kimya, huyu angejua kinachoendelea? Asingejua. Angekuja kujua tayari mlishaendeleza matumizi yenu huko, kwa sababu mlikopa nyie kwa ajili ya shughuli zenu na wala sio kwa ajili ya kukopesha watu wengine. Hapo ndipo tunapopigwa. Unasema mimi ndoa yangu haijatulia, yani sikagi kutulia, yani huyu mwanaume, kumbe wewe ndio mna shida. Wewe ukikaa kidogo umekimbia, kifua kimejaa, unataka ukapumuzike. Ukiongea unashusha na pumuzi, kumbe unajikaanga mwenyewe bila kujua. Usitake kujikaanga mwenyewe, kila kitu unachokuwa unakiona, kaa kimya, hujaambiwa uende ukatangaze. Maana itafika hatua hata mume wako atafukuzwa kazi, utaondoka mbio kwenda nikwambie, yani tuna shida, mume wangu sikafukuzwa kazi, yanamhusu. Mume wako akija kusikia anasema nishaoa mwanamke mjinga, hana akili, anakutukana na kuita mjinga kwa sababu wewe baada ya kukaa kimya. Hizo ni nyakati amepitia wakati huo, utapita na wenyewe utakuta wakati mwingine wa neema. Wewe upokee huo wakati. Endelea kujikaza, songa mbele, msii Mungu. Mwambie Mungu, mume wangu kimetokea hiki, naomba Mungu ushushe neema yako, naomba muujiza wa kazi, tuendelee na maisha. Mungu atasimama pamoja na wewe, maana tayari umeweka rohoni. Unapigana ile vita, vita unayopigana unamshirikisha Mungu. Hii vita ni ya kwangu mimi na familia yangu. Simama uanze kupigana, usimshirikishe mtu wa pili. Hataingia kupigana hiyo vita, bali ataingia kushambulia tena wewe. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 77 mstari wa kwanza.
Zaburi ya 77 mstari wa kwanza hadi
Amina. Huo huo mmoja unatutosha.
okay. Maandiko yanasema, nimpazie Mungu sauti yangu, naam, nimpazie Mungu naye atanisikia.
Amina. Nimpazie Mungu sauti yangu,